Ngombale,
Umelijuaje jina langu?
jina lako nimelijua tu.
Sawa, nikusaidie nini?
Ngombale, ni kuhusu Sir Dennis. Nampenda sana Sir Dennis. Hivyo basi, nimekaa nikawaza nikafikiria, nikaona ndio tumaini langu na msaada wangu wa mwisho ili mimi nimpate Sir Dennis.
Sawa. Inafaa lakini haisaidii. Ni nzima lakini haifanyiki. Sina msaada juu ya hilo. Kwa sababu nina mambo mengi sana ya kufanya. Na wasaidia binadamu kwa kupitia waganga. Kwa sababu mimi Ngombale aka Lambo ni jini.
Hapana Ngombale, niko radhi kutoa fidia aina yoyote ile, ili mradi unisaidie niweze kuwa na Sir Dennis. Wewe ndio tumaini langu. Pia nimepitia mateso na adhabu nyingi kali za kuumiza kwa sababu ya Sir Dennis. Hivyo basi nimekaa nimefikiria, nimeona wewe ndio tumaini langu la mwisho.
Sawa. Narudia tena. Sina msaada wowote. Sina msaada wowote.
Ngombale, nampenda sana Sir Dennis. Kaa ulifikiria hilo, na wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Nakutegemea.
Ah! Hapa kuna nini ndani yake? Mbona kama nachezewa kamchezo hapa? Mama kaa kaniwahi nimsaidie. Mama Pweza anakuja ananiuliza. Huyu naye anakuja ananiuliza. Nzuri lakini haipendezi. Ni sawa lakini haifai. Sina msaada mimi. Bora niwaachie tu mambo yao wenyewe. Alafu hivi nikimpoteza tu Sir Dennis moja kwa moja kila mtu ataenda nyumbani kwake, sitasumbuliwa mimi. Ah! Mbona ndugu yangu Pama toka akamatwe simuoni mpaka leo. Sijaona samaki wala pweza wala nani kusema kwamba tukamtafute Pama. Nimechoka bwana.
Oh, Chrissy.
Loveness.
Habari yako?
Nzuri, sijui za kwako.
Salama, za masiku.
Salama.
Chrissy, kuna kazi nataka nikushirikishe unisaidie.
Kazi?
Ndiyo.
Ah. Mimi kusema kweli bwana Loveness, mimi hizo kazi zako za nguvu za giza mimi sitaki, na sasa hivi nishaacha hayo mambo.
Hapana Chrissy, usiseme hivyo. Endapo ukikubali, nitakupeleka baharini ukaonane na Neema.
Kweli?
Kweli?
Basi sawa. Mi hata sasa hivi nipo tayari kufanya hiyo kazi yako.
Sawa. Bye.
Kwanza umenibahatisha tu, hakuna lolote, na muda mwingine nitarudi tena, hujanikomoa.
Hicho ni kibao tu kinaitwa fisi mshenzi. Wakati mwingine nakupa ngumi akantokumeni.
Kutoka kwa Lambo.
Dada samahani.
Nakusikiliza.
Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Kama unavyoniona.
Na mimi niko poa. Dada samahani, kuna kitu nataka kukuambia.
Nakusikiliza.
Sawa. Naona kila siku unaniona natembea na wale watu. Wale watu mimi sitembei naye kwa kupenda. Wale watu nilikuwaga nawafuatilia kama wewe unavyowafuatilia. Lakini mimi niliishia pabaya. Walinikamata, wakanipa adhabu. Mpaka leo mimi natumikia adhabu yao. Mpaka nimalize adhabu yao ndo nirudi nyumbani.
Sawa, nimekuelewa. Ila mimi na wewe itabidi tusaidiane kumuondoa yule joka pangoni.
Joka?
Ndiyo. Wale samaki walifanikiwa kumkamata joka, ambapo pia walifanikiwa kumchukulia nguvu zake. Kwa hiyo mimi na wewe itabidi tusaidiane kumuondoa yule joka pangoni.
Sawa, lakini nitajifikiria.
Hakuna cha kufikiria, inabidi tumsaidie yule joka kutoka mle pangoni.
Unafuata nini hapa?
Nimekuja kumwangalia Sir Dennis.
Sir Dennis anakaa humu ndani?
Ndiyo.
Sir Dennis hakai hapa.
Hapana, Sir Dennis anakaa hapa. Nilipokuwa kifungoni, Sir Dennis nilimwacha hapa. Hivyo basi, nimemaliza kifungo changu, nimerudi kwa ajili yake.
Sikia. Hilo unalofikiria halipo. Sawa. Na hapa pia sio sehemu sahihi ya kuongelea. Nisikilize mimi ninachokwambia. Tutoke hapa, nitakupeleka sehemu sahihi ya kuweza kwenda kuongelea hili. Maana hii nyumba inaandamwa sana. Sawa?
Sawa.
Mimi ndo Ngumbale, aka Lambo.
Niachie huko. Babako nani wewe? Kwa mtu kufanana ndo baba yako, una akili wewe mtoto? Kwa kufanana na mimi ndo baba yako mimi, au sio?
Ndio, hadi vichago.
Niachie uchizi wa mtoto. Nenda kaambie mama yako akwambie baba yako nani, sio napenda kufanisha watu. Busha wewe.
Wewe baba yangu. Baba!
Mbona kila mmoja baba yako? Wewe nani sasa baba yako? Hebu acha uchizi, akija kukupiga siku nyingine mimi sikusaidii.
Yule ni baba yangu.
Ah, tuondoke. Tuondoke.
Yule baba yangu.
Tuondoke.
Yule ni baba yangu. Sasa. Yule baba yangu takataka. Takataka huyo ni baba yangu.
Ndunya, naomba tuondoke.
Yule ni baba yangu. Baba! Baba!
Hapa ndo sehemu sahihi. Kule ilikuwa sio sehemu sahihi. Sasa nimekuleta hapa. Nataka uniambie ile nyumba ina nini? Na ni kipi ambacho kinakufanya wewe uje pale? Maana ile nyumba mnaizonga zonga sana. Ukiniambia ukweli, mimi nitakusaidia kama vile unavyotaka.
Ngombale. Ni kama jinsi nilivyokuambia ulivyonitoa kule. Ile nyumba anakaa Sir Dennis, lakini nahisi ile nyumba ina wachawi.
Hivi kuna kiumbe yote anakuzidi wewe nguvu?
Ngombale, ndiyo, kuna viumbe ambavyo vinanizidi mimi nguvu na ndio vinavyonipa uzito mimi wa kukaa na Sir Dennis. Hivyo basi, nimetoroka baharini, hata Mfalme Nyonzo hajui chochote.
Hajui chochote? Akijuaje?
Hapana. Hatakiwi kujua. Hata unavyonisaidia usimwambie chochote.
Sawa. Nimekuelewa. Lakini Love, mimi siwezi kukusaidia.
Hapana, inatakiwa unisaidie. Nampenda sana Sir Dennis. Nimepitia mambo mengi na adhabu nyingi sana kwa ajili yake.
Love, mimi siwezi kukusaidia. Nataka nikuhakikishie. Kwa hili nina mambo mengi ya kufanya.
Hapana Ngombale, naomba unisaidie. Niko radhi kwa chochote. Niko radhi kutumikia tena adhabu kwa ajili ya Sir Dennis.
Sawa, lakini nina kazi nyingi kuwasaidia waganga kwa binadamu.
Boss.
Kaka. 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 Samani.
Bila samani.
Samani kaka kwa kukusumbua.
Bila samani.
Kiukweli kaka, nimetokea kuvutiwa na wewe.
Mimi?
Ndiyo.
Sasa wewe umenipendea nini mimi?
Nakupenda.
Ah! Ndunye nimependwa mimi jamani. Ye. Umenipenda?
Ndiyo.
Ah, asante sana, asante kwa kunipenda. Ehe, niambie. Wewe unakaa wapi labda?
Nakaa huku chini bondeni, lakini haina haja sana kwa sababu mimi nimekutafuta leo kwa sababu nakupenda. Labda wewe ndio uniambie unakaa wapi.
Ah, unataka ujue ninapoishi?
Ndiyo.
Sawa. Mimi naishi, unaona hii njia hii? Ukifika hapo mbele kuna nyumba moja nzuri kabisa nyeupe. Mimi ndo nakaa tu hapo.
Haya, basi sawa.
Basi sawa, unaweza kaendelea na safari.
Okay, sawa.
Sawa.
Chaka Chaka, acha uchizi, kumbuka sisi ni samaki. Kumbuka wale binadamu, acha mazoea nayo.
Sasa Ndunye, mimi mwenyewe nilikuwa nataka niwe najipozea pozea yule kajaa kwenye mfumo mwenyewe, nataka niwe na mshenyenta. Hasa kwa nini unanizuia zuia, unanibana bana rafiki yangu? Mimi sasa unanikosea bana. Ah, mimi nilikuwa nataka niwe najipozea huyo alafu unanionea onea wivu. Ah.
Chizi wako staki.
Basi sawa, naomba tu nisamee, nilipitiwa kidogo na shetani, nisamee. Ondoka.
Ah. Sasa hao wameakanyaga. Mimi ndo Ngombale aka Lambo, nitawanyosha vibaya. Ah.
Oh, Aseno.
Upo mwanangu?
Nipo vipi ndugu yangu?
Safi sana mwanangu, vipi?
Kama kawaida.
Mwanangu uonekana toka miaka ile ndio tunakutana mwaka huu.
Ah, so kweli mimi sasa hivi nafanya kazi mwanangu.
Ah, unafanya kazi?
Eh.
Unafanya kazi gani?
Sasa hivi producer anagonga gonga kidogo.
Kwa hivyo mimi vipi kumpa Neema unavyo?
Acha mambo yako.
Kosha Neema vipi?
Alafu simuongelee huyo mtu, kwa mimi sijamuongelea Bahati.
Chuma mimi basi nimemwacha toka siku ile kaka.
Mna shida gani nyinyi? Na mbona mnanifuatilia sana nyinyi? Nataka niwashinyete, si ndio? Nataka niwafinyange, si ndio? Hmm? Hey! Mimi ndo Ngumbale aka Nyambo.